Ni kwa nini tulionelea tuanzishe hii academy yetu ya Chadulu Warriors. Kwa nini Chadulu Warriors Academy? Kwa kuona changamoto ambao wanaipata vijana wetu mtaani, hususan kwenye kukuza career yao ya mpira, kukuza talent zao, tukaona kwamba tuanzishe hii system, tuanzishe hii program ya kuwanoa vijana na kukuza career yao ya mpira. Actually mitaani kuna vipaji vingi sana vya watoto na vipaji hivi vinaishia tu from nowhere, kwamba wanakuwa hawana sehemu yoyote ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kuviendeleza vipaji vyao. Sasa sisi kama viongozi wa Chadi Warriors tukaliona hili, kwa tukaamua tuanzishe hii academy kwa japokuwa kwa udogo, lakini iwe kama ni center ya kulea vipaji vya watoto. Kwa tumejikita zaidi kwa vijana chini ya umri wa miaka 20, nikiwa na maana au under 20, under 17 na under 15. Yeah. Lakini pia tumeanza kwa udogo. Yani sisi kama viongozi hatuna uwezo vile wa kuweza kuimudu hii academy, lakini hiyo haikuwa kama sababu ya kuweza kufanyaje kutustopisha sisi tusianzishe. Sisi tumeamua kuanzisha ili baadaye wengine ambao wataona na wataona kwamba hichi kitu kina tija kwenye jamii watakuja na kuweza kufanyaje kutusapoti. Mbali na kukuza vipaji vya vijana wetu, lakini kumbuka kwamba kuna impact kubwa sana au kuna faida kubwa sana ya kuwalea hawa vijana katika jamii. Vijana wetu wengi sana wanaishia kwenye makundi na tabia hatarishi. Sawa? Hii inatokana kwamba mtoto anapokuwa amerudi let's say shuleni, anakuwa hana tena sehemu nyingine yoyote ya kwenda kufanyaje, yani hana sehemu yoyote ambayo anaweza akajifunza labda maadili na pia au anaweza akafanya vitu ambavyo vinaweza vikamwepusha na hizi tabia hatarishi. Kwa anajikuta yupo mtaani anachangamana na watu tofauti tofauti ambao wengineo wanakuwa ni source ya kuweza kufanyaje kuambukiza hizi tabia hatarishi kama za kuvuta sigara, kuvuta bangi na kutumia labda madawa ya kulevya. Kwa sisi tukaona hii kama ni fursa pia ya kufanyaje, ya kuepusha hawa vijana wetu na changamoto kama hizi hapa. Kwa hiyo tukaanzisha hii center, mtoto anapotoka shuleni anakuja moja kwa moja hapa kufanya mazoezi yao, kufanya mazoezi, anarudi jioni tayari amechoka. Amechoka na pia muda tayari umeshaenda, anakuwa hana tena sehemu yoyote ya kwenda kufanyaje, hana sehemu yoyote ile ya kwenda kuchangamana na watu ambao wanaweza wakamwambukiza hizi tabia hatarishi. Kwa anachofanya akiwa amerudi, anaoga, anachukua madaftari, anajisomea, tunakuwa tumemwepusha kwa staili hiyo hapo. Hivyo basi, kama jamii ya Dodoma, kama jamii ya kata ya Tambukareli na Tanzania kwa ujumla, ningeomba mtuchukue sisi kama somo kuweza kuanzisha sehemu tofauti tofauti hizi academy za kulea vipaji vya watoto. Lakini pia kwa wale ambao mtakuwa mmeguswa, mnaweza mkaja mkatusapoti, mkaungana na sisi ili kuweza kuwalea hawa vijana, kukuza career zao za mpira, lakini pia kufanyaje, kuwaepusha na tabia hatarishi ambazo wanaweza kukutana nazo huko mtaani. Lakini pia ningependa kutumia fursa hii kutoa pole kwa taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla kwa janga hili la corona ambalo limetake over sana duniani kote na Tanzania kidogo imeanza kuenea. Namuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na ugonjwa huu hapa, lakini pia aweze kuwapa viongozi wetu moyo pamoja na sisi wanajamii wa kuweza kupambana na gonjwa hili hapa. Asanteni sana.
Naitwa Wilbert Kacholi, ni mmojawapo wa walezi wa hii academy ya Chad Warriors. Chad Warriors ni academy mpya, tunao vijana wadogo Kama Academy Manager alivyoeleza hapo mwanzoni, hatujairasimisha. Kwa hiyo tuko mbioni kuirasimisha, lakini pia bado tuna uhitaji mkubwa wa vifaa vya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo tuko pamoja kwa yeyote mwenye mapenzi mema ya kusaidia hivi vipaji vinavyochipukia, anaweza kaungana nasi kutupatia vifaa vya michezo kwa ujumla, ambavyo pia hata mimi najitolea kwa hawa vijana, pia nafanya nao mazoezi na mimi ni mwanamichezo. Kwa hiyo hali yetu ndiyo hiyo, tuungane pamoja katika kuwalea vijana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Dickson Francis, ni afisa habari na msemaji wa Academy ya Chadulu Warriors. Kama alivyotangulia kusema kocha mkuu na mlezi wetu, kiukweli tuna changamoto nyingi sana katika eneo letu hili. Changamoto ya kwanza, tunaomba mtusaidie vifaa vya michezo, na ninapoongelea vifaa vya michezo kuna mipira, kuna jezi, kuna uboreshaji wa uwanja wa mpira, pia kuna bipsi, vifaa vyote ambavyo vinajumuisha mpira. Pia changamoto nyingine ambayo tunayo kama mnavyoona, kama kocha mkuu alivyosema kwamba lengo letu ni kuwasaidia vijana wakue katika zile karia zao ili mwisho wa siku zilete manufaa katika taifa letu na katika jamii husika. Kwa hiyo mimi kama afisa habari na msemaji wa timu ninawaomba ndugu zetu mlioko maeneo tofauti tofauti ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania muangalie, kwa sababu kwa sasa hivi akademi yetu inakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Na ukiangalia kwenye swala la hawa watoto, kwa kweli tumebadilisha future ya Chadulu, kwa sababu watoto wengi walikuwa wanazagaa mitaani bila kazi yoyote, wakitoka mashuleni wanarudi majumbani, wengine walibadilisha tabia, lakini toka tulivyoanzisha hii academy tunaona mambo yamebadilika, na wazazi wenyewe wanakiri, wanasema kwamba vijana wao wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zetu tunawaomba tusaidiane katika hili jambo, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu, na tunaomba mtusaidie kwa hizo changamoto ambazo zote zimeorodheshwa katika timu kocha. Lakini kikubwa zaidi tunaomba mtusaidie katika swala la uwanja, kwa sababu eneo tuliopo sio eneo rasmi, ni eneo la shule, lakini uwanja wenyewe pia hauko katika vile vipimo vya uwanja. Kwa hiyo ikitokea kama kuna mtu ana uwezo anaweza kutusapoti katika swala la uwanja, usisite, kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri, na ukitoa kwa moyo na Mungu atakuzidishia zaidi. Asanteni sana.